Shwari.
Bwana, poleni kwa matokeo.
Tunashukuru. Tumepata sare nyumbani tena baada ya kutoka mchezo mgumu dhidi ya Simba, tumekuja nyumbani mchezo mwingine mgumu. Mtibwa wametuonyesha mchezo mzuri so far. Tumejitahidi kadri tunavyoweza kutafuta nafasi, kutengeneza nafasi. Tumetanguliwa goli moja, lakini disappointment kidogo kwa mwamuzi ambaye ni muendelezo wa makosa ya kibinadamu. Clear penalty mbili, Sheikh. Unajua sawa, unatakiwa uwe na roho kuvumilia, si ndio? Na kuwa na subra na busara kwenye makosa kama haya ambayo yanaitwa ya kibinadamu, lakini kuna mahali ikifika too much is harmful, brother. Clear penalty mbili, si ndivyo? Sisi tunafanya maandalizi makubwa kucheza hizi mechi, tunapambana, wachezaji wanajituma, alafu anakutokea tu mtu anakuja kufanya hivi. Nafikiri mamlaka husika zipo bana, hatuzielekezi, hatuzipangii cha kufanya, lakini mechi hii iko live na wanajua na wameona. Basi
Nikukumbushe kidogo, malalamiko yako yalianza kwenye mechi dhidi ya Singida ambayo mlipoteza kwa goli 1.
Yeah, of course. Yaani muendelezo wa yale yale shekhe, hakuna ambacho kimebadilika, yani ni muendelezo wa yale. Mbona ikiwa sawa tusemi? Ikiwa sawa tusemi. Kwani juzi tumecheza na Simba tumepoteza? Umesikia shehe? Hamna, ikiwa sawa tusemi, sisi tunakubali kupoteza, tunakubali kusare, tunakubali kushinda pia, si ndivyo? Mpira wa matokeo haya matatu, lakini sasa mkiwa mnaangushwa na mtu tu mmoja inaumiza. Sio mimi nalalamika, watu wengi wanalalamika Premier League, si ndio bana? Lakini sawa, tunayaacha hayo. Sisi ni miongoni mwa timu ambazo tunajua ku bounce back kwenye matatizo yetu. Kiujumla hii draw nyumbani haijatupendeza. Sio sisi tu, hata mashabiki zetu na wanachama pia wameumia sana. Unaona hata reactions zilivyokuwa uwanjani. Watu wamekwazika na hichi ambacho kimetokea. Tunaahidi kujipanga vizuri tena zaidi ya hiki.
Unahisi usajili ambao mmeufanya kwenye dirisha kubwa la usajili pamoja na dirisha dogo la usajili umewalipa kwa kiasi gani mpaka sasa hivi?
Usajili wetu umeenda vizuri, hakuna ambacho kimeharibika kwa sababu mchezaji kama Shiza Kichuya ana mechi 6 goli 4 kichangani michuano yote aliocheza akiwa Coast tangu ameingia dirisha dogo, ana assist moja, sio mbaya, si ndio bana? Kuna Abdallah Dennis Michael ambaye anacheza center half na ameingia kwenye kosi moja kwa moja. Kwa hiyo usajili tuliofanya unatusaidia na bado unaendelea kutusaidia wale nyota tunawatumia. Leo ameingia Thomas Ulimwengu hapo, umeona kazi aliyofanya. Yaani ilifika muda dakika 80 Sheikh ulitangaza mpira, ulikuwa unaona dakika kama 80 hivi kwenda 90 mpira unaisha, Mtibwa pale nyuma wote wamesha surrender, wanafanya ule unajua ile style ya kucheza mtaani ile. Yaani kama vile sio kubutua, ile inaitwa unitoke nipumue. Yaani unakuja bora bora liende. Ndio ambacho kinafanyika. Watu tulijaribu kadri ya uwezo wetu kutafuta matokeo, lakini tumepata sare.
Kwenye haya madirisha watu walikuwa na matarajio makubwa sana kuona baadhi ya nyota wakiperform vizuri kama kina Salamba, wachezaji kama kina Thomas Ulimwengu, lakini mwisho wa siku inakuja kuonekana kwamba kwenye Costa kwanza anayepata nafasi kubwa ni Makambo. Nini changamoto kwa hao wengine?
Hakuna changamoto. Ukisajiliwa kuna watu umewakuta na walikuwa wanaonyesha, si ndivyo? Kwa hiyo inachukua muda wa kuingia kwenye kikosi cha mwalimu. Sio mbaya. Thomas unaona taratibu anaingia leo amepata takriban kama dakika 20 hivi kama sikosei. Kwa mchezaji ambaye ameingia dirisha dogo na alikuwa kuna muda mrefu kidogo hapa hata kwenye mpira alikuwa kidogo na matatizo ya kiafya, sio mbaya, ona anazidi kurejea. Tumemintroduce tena Meshak Mwamita ambaye alikaa majeraha takriban miezi miwili akiuguza mkono baada ya kufanyia upasuaji. Kwa hiyo wachezaji wetu wanazidi kurudi kwenye nguvu ile ile. Mimi cha kuwaomba mashabiki zetu na wanachama, na hii muipeleke wasikie. Si ndio bana? Tunafahamu hii situation ni ngumu kweli kweli. Hii haiwapendezi, haiwafurahishi na mnakwazika na hili. Niwaahidi tu kwamba viongozi wenu wameona, tunaendelea na mapambano kuwafanyia kazi hizi changamoto. Na waahidi tutarudi tena tukiwa imara zaidi. Uwanja wa Mkwakwani unatakiwa uwe sehemu yetu ya kupata ushindi. Leo haijawa, kwenye mchezo mwingine itakuwa. Hii tufunike sare dhidi ya Mtibwa, tuendelee mbele tukatafutia alama nyingine kwenye mchezo unaofuata. Kiume tunaweza kuendelea, tunaweza tukafanya vizuri zaidi.
Neno la mwisho, unahisi mashabiki imewadisappoint kwa kiasi gani? Kwa sababu mwalimu pia amezungumza, ameomba radhi pia mashabiki. Cleophas Mkandala naye pia goli lake amededicate kwa upande wa mashabiki. Unahisi mashabiki imewatouch kwa kiasi gani?
Nafasi ambayo tulio kwenye msimamo si nafasi nzuri. Unajua kwenye timu kila mtu anapita. Mimi nitapita, wachezaji watapita, viongozi wao wanaenda wanachaguliwa, uchaguzi miaka yao ikipita wanaisha, lakini mashabiki wako pale, si ndio bana? Wale hawaondokagi milele, watu wanakufa timu zao. Hao ndo watu wa kwanza ambao wanaumia na wanapata maumivu, si ndivyo? Watu ambao wanaacha shughuli zao wanakuja uwanjani kutusupport. Sisi timu yetu ya wanachama, watu wanachanga hela zao share kulipia kadi, sio? Kwa hiyo tunawaomba radhi sana kwa hichi ambacho kimetokea. Tutajipanga tena, tutarudi tukiwa imara, Tu maintain utulivu, inshallah Mwenyezi Mungu atajalia kheri.
Katika maafisa habari ambao wana fulani wewe na Chukuchuku pekee. Una ujumbe gani kwa Chukuchuku?
Kila mtu ambaye na lake. Kila mtu ambaye na lake, alafu baada ya msimu kuisha tutaambizana.
Shukrani.
Shukrani sana kaka.